Affidavits have been filed out of time. The upshot of this is that the petition is unsupported by witness affidavits. The petition is unsupported by any witness affidavits.
Is unsupported
By any witness affidavit, and therefore does not meet the legal threshold. An election petition
The legal
threshold does not meet the legal threshold of an election petition under the law.
Lega. I am an advocate of the High Court of Kenya. I'm also a council member of the National Law Society of Kenya. I'm alongside my senior colleagues. Today we had our petition, the first day of the petition for the East Sang'alo Ward in Bungoma County. And yes, in Bungoma County, Kanduyi constituency. Apparently, we've not managed to kick off by the hearing of the witnesses because we've raised some preliminary issues with respect to some filings of affidavits that were done that are not as per the law requires. So we have made our points. We do not want to submit again here. It's now time for the magistrate to retire and render his ruling. The ruling date will be reserved tomorrow. So we have a mention date to make sure that we have supplied each other with the respective documents that we have relied on in our oral submissions in court today. Then thereafter, we will have a ruling date reserved.
Mimi ni Edwin Omwatila Wanyonyi, mmojawapo wa wale wapiga kura wa East Sang'alo Ward. Leo tuna furaha kwa sababu tumekuwa kotini. Mheshimiwa wetu ambaye tulipitisha Bwana Everton Nganga, kesi yake imeanza, na ningependa kuomba watu wote wa East Sang'alo Ward ya kwamba mtulie, sisi tunafuata proceedings zote za court na tuna matumaini ya kwamba haki itapatikana. Kuna mambo mengi ambayo tunataka ward yetu ipate. Mheshimiwa amefungwa na watu wenye walitupeleka kotini, lakini matumaini yetu ni kwamba tutashinda hii kesi na tunaendelea kotini. Koti inafanya kazi yake, sisi tutulie, tusiwe na wasiwasi, mambo haya yatakuja kuisha. Kuambia watu wa East Sang'alo Ward ya kwamba mtulie, matokeo ambayo yatatokea sisi tutayakubali, na yale maendeleo ambayo tunatarajia yule mheshimiwa ambaye koti itaamua ile ndiye alishinda, sisi tutakubali.